Watu kadhaa wamejeruhiwa katika kaunti ya Kisii baada ya wafuasi wa muungano wa NASA na Jubilee kuzozana wakati misafara yao ya kampeni ilipokutana katika mji wa Ogembo.
Uchaguzi mkuu ukiwa unakaribia, ni hali ya kawaida kushuhudia misafara ya kampeni kutoka kwa wanasiasa ikizuru na kusimama maeneo mbalimbali kuwashawishi wapiga kura kuwaunga mkono. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Kisii. Ila kitumbua kiliingia mchanga wakati msafara wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Kisii ulipokutana na kundi la vijana waliokuwa wakiimba nyimbo za kusuta Jubilee. Inadaiwa vijana hao walijaribu kuzuia msafara huo kabla, ila hawakufanikiwa.
Have feared that they'll be defeated, the NASA opponents. That is why they have started to incite the people and they started to throw stones in our caravan. Our rally has been peaceful since last week. Our meetings have been peaceful. But today, when we started the rally at Suneka, Bogirango and Ogembo, they have started to throw stones at our caravan.
Maji yalizidi unga baada ya vijana hao kuharibu mabango ya Jubilee na kuutibua mkutano huo kabla ya hotuba za wagombea kuanza, suala lililosababisha kuzuka kwa rabsha baina ya makundi hayo mawili. Hali ikawa ya miguuni ponye, mwenye nguvu mpishe.
Following us with their caravan. We tried to talk to them, maybe to change direction because we had planned that way, and they continued following us. When we reached at Bogirango, we got great resistance. Our phones were stolen and our luggages, our jackets. But when we reached at Ogembo, we were attacked with a squad which seemed to have been planned. I saw them by my own hands. They knocked me terribly. They took me to a room and closed me there, wanting to burn me because I was in a Jubilee t-shirt.
Huku baadhi ya watu wakijeruhiwa vibaya baada ya kupigwa kwa silaha butu. Nao waendesha magari katika barabara ya Kisii kwenda Kilgoris hawakusazwa, huku magari yao yakipigwa kwa mawe na vioo kuvunjwa. Polisi wakilaumiwa kutokana na kuwa kisa hicho kilifanyika hatua chache kutoka kituo kikuu cha polisi cha Ogembo.
Are the people we want the government to take serious action against. And if the government does not deal with them, we are going to take the law into our own hands because we know them.
Upande wa Jubilee umedai kuwa kundi hilo la vijana lilikuwa limelipwa kuzuia kampeni za chama hicho na wapinzani wao.
The PDP senatorial aspirant Omingo Magara passed there at that same place na alifanya mkutano yake pale, akafanya rally pale, akatoka. Then later on about 30 minutes later Jubilee ikakuja. Wakati Jubilee imekuja hapo, ndio hiyo mpango yao kudisrupt mkutano ya Jubilee ilianza. Tunauliza hivi, kama si mambo yalikuwa yamepangwa, mbona Omingo Magara alifanya rally yake pale at the same point, the same stage, akamaliza akaenda?
Willy Lusige, KTN News.
Tukirejea.